Oya we, kabla sija kugonga vichwa, naomba nyanyuka hapo tuondoke.
Mashavu, nilikuahidi kwamba ukinisogelea nafanya nini? Nakuuliza usitoe macho. Nilikwambia nafanya nini ukinisogelea?
Hilo jina la Mashavu kwanza litie mkasi, futa. Uliniambia kwamba unadondosha nya, lakini huwezi kufanya hivyo.
Okay, let me show you.
Yesu na Maria, vipi tena afande? Kapili Ntula. Toba, kafanyaje? Kashadondosha nya huyu.
Jamani, mbona uchafu tena?
Kinyesi tena jamani, mimi naondoka.
Hatuwezi kuendelea kukaa baa chafu na hatulipi.
Watakunywa wenyewe.
Jamani, msiondoke bwana, tunayatoa.
Hatumaindishi uchafu sisi.
Mnayatoa wapi uchafu sisi?
Kukaa sehemu ya hovyo.
Tunamtoa jamani, msiondoke.
Nani abaki hapa? Utatusamehe, tunaondoka.
Aisee, kashanifukuzia wateja huyo. Huyo kashanifukuzia wateja. Yaani kashauponza, hamna kutoka hapa huyo. Unanifukuzia wateja kwenye baa yangu mimi, wewe kama nani?
Mimi kama Pilato Kijikinyeshi, King of Prison, nilishawaelekeza toka mwanzo mabwabwa nye kwamba niacheni, I don't like disturbance. Hamkutaka kunisikiliza. Mimi natumia pesa yangu bwana, sitaki vurugu na mtu. Sasa nyie mmeyataka wenyewe hayo. Kinyeshi mmekihitaji. That is request from me. Okay.
Wewe naye afande, hivyo wewe ni hombo eh? Sio hivyo. Mimi sina uhombo wowote. Issue ni kwamba huyu bwana ukimsogelea na kumgusa tu anapintula. Sasa mimi ninachoogopa ni kwamba atachafua hali ya hewa, ataendelea kupintula kajaza baa hii kinyesi. Sasa mimi nifanyeje? Nimsogelee hivyo hivyo au? Msogelee, kashamaliza huyo. Eti we bwana ushamaliza?
Nimalize, Beacon is available 24 hours. Sikiliza hiyo. Umesikia kitu hicho? So I don't like disturbance. Issue ni disturbance. Mimi niacheni ninywe mwenyewe, nikimaliza kunywa hapa nimeridhika, nitaondoka zangu mwenyewe bila kuguswa. I don't like someone to touch me. Okay, umenielewa mjomba? Kaa mbali na mimi, sogea nyuma kwanza huko.
Afande, usimsikilize, usirudi nyuma. Hamna kurudi nyuma. Huyo kama baa kashaichafua, yani wateja tayari washakimbia wameondoka. Sasa sijui kama kuna haja tena ya kuanza kumuogopa ogopa. Huyo ni wakufyatua tu, hakuna kumuogopa. Mimi simtaki kumuona huyo dogo. Kaniharibia ujue siku yangu, ujue huyo, ujue nyie. Oh. Hebu fyatua aondoke bwana we. Nyanyuka msobe msobe bila shuruti kabla sijakutwisha kwenzi kichwani. Usiniangalie mjomba, amka.
Mashavu we.
Mashavu gani? Huyu dogo mbona anatia hasira nyie? Ina maana dogo uogopi. Yaani wenzako wakiona hii combat wanakimbia watoke nya, ila wewe uogopi wala nini, na unaendelea kujibu takataka namna hiyo.
Mashavu kama bedishofa.
Afande, kazi imekushinda. Kama kazi imekushinda, mimi niite kikosi kingine, kwa sababu siwezi kuendelea kumuona huyo bwana mdogo yupo kwenye baa yangu aliyakuwa naona kabisa ni mchafuzi wa mazingira. Afande, kazi imekushinda, mimi niite watu wengine.
Niache.
Hajanishinda.
Ota tena nini?
Ehe, hapo sawa.
Ui.
Tandika kabisa tena, beba, shika bindo atembelee vidole.
Sinshike hivyo.
Kidole kimoja. Shenzi time. Toa nje takataka huyo.
Songa mbele wewe. Songa.
Ta ujinga hapa. Na lazima nije nimfungulie kesi kwa sababu kashanitia hasara huyo.
Ashara ya nyokwe.
Anajibu kinyesi.
Nimejitahidi kwa kila njia nimshawishi aje akusaidie, lakini wapi. Nimesadiki hadi kulegeza jicho la kimahaba ili mradi tu mzee Zumbe anielewe ninachomwambia, lakini amegoma katu katu, kakataa. Kasema alichokupatia kinakustahili kwa kuwa wewe ulikuwa unataka kutembea na mke wake. Kweli we baba unashindwa kuwa mvumilivu hata kama umekosa wanawake wengine, ndo uende ukamvamie mke wa mtu, tena mke wa mzee Zumbe, huogopi? Sasa Mwahija mwanangu, hebu piga hesabu, ni miaka mingapi sasa imepita toka mama yako anikimbie hapa ndani? Ni miaka mingi sasa. Mimi nachoka kulala miguu miwili, nachoka, ndio maana nikasubutu kufanya vile. Sio kwa wake za watu. Sasa Bakari Kiboga, unakuja kupigwa vibaya ufe. Tena ni bora umekutana na mzee Zumbe, ni mchawi, kaamua tu akupige kimbora akugeuze oili chafu. Lakini ukikutana na wauni, futa unaliona hili hapa live bila chenga. Sasa mimi nikwambie tu baba, kwa kuwa mimi ndo rafiki yako sasa hivi hapa, najua mama yangu hawezi kurudi. Kama una shida yoyote unahangaika kutafuta mwanamke upati, ni bora uniambie mimi nikutafutie mke wa kuoa kuliko kuhangaika na wake za watu, utakuja kuuponza. Sawa mwanangu, hilo tutalizungumza baadaye, ila sasa tufikiri kuhusu mimi.
Hii hali niliyokuwa nayo ni hali ya kimizungu kweli kweli. Hapa tayari nishakuwa nusu mzimu, hivyo itabidi tutafute njia ya kunisaidia. Yaani hapa kama mzee Zumbi amegoma, itabidi tutafute mganga, twende kijijini. Na mimi nina siku moja tu ya kubaki hapa nyumbani, itabidi kesho nirudi shule. Sasa wewe utaenda mwenyewe kijijini ukatafute mganga akusaidie, na kwa sababu hilo ni swala la kichawi, najua ukipata mganga ambaye amebobea hawezi akashindwa kukusaidia baba yangu. Kesho nitaamka mapema kabla kwili ya janya nielekee kijijini mwanangu. Nataka niamke mapema asinione hata mtu mmoja, maana wakiniona tu tayari kwisha, stori zitakuwa zimeenea mtaani.
Sasa unapiga kelele za nini? Nakumbuka hiki ni chumba cha mtu ujue. Mimi nimehifadhiwa tu hapa. Akija mwenyewe hapa Mwantumu patakuwa padogo hapa. Kwa hiyo nakuomba chonde chonde uondoke kwenye hiki chumba kabla Mwantumu hajarudi.
Unavyonitajia Mwantumu unantia hasira. Yaani unazidi kuntia hasira kiasi kwamba sitamani kabisa kuondoka hapa. Sitaondoka hapa mimi nakwambia. Mwantumu ni nani mbele yangu? Yeye ni nani kwako wewe?
Unataka kujua Mwantumu ni nani? Mwantumu ni mwanamke ambaye ameuchukua moyo wangu akautia kwenye moyo wake kwa kunionyesha mapenzi ya dhati ambayo sijawahi kuyaona kwa mwanamke mwingine tangu nzaliwe.
Mame ui.
Sasa kelele za nini?
Hebu kaa kimya huko. Unataka nijimalize? Nakuuliza Samu, unataka nijimalize? Usinitajie hicho kibiriti upele mbele yangu. Sitaki kumsikia kabisa huyo. Na nikwambie tu, ameshayavanyanga, kayavanyanga, ama zangu ama zake. Lazima ataomba maji, atakusimulia. Unanitolea macho eh? We hapo nadhani hujazisikia stori za afande na binti aliyonajisiwa.
Acha vitisho Bikachala, huwezi kunifanya kitu chochote kwa sasa hivi. Ukatili ambao umenifanyia wa kupoteza kazi na kuhukumiwa jela unatosha. Hakuna kitu kingine unaweza kukifanya mbele yangu, na mapenzi yangu mimi na Mwantumu ni kama chuma, hautaweza kuyavunja.
Sam, acha mimi niondoke. Siwezi kuendelea kubishana na wewe mtoto mdogo. Steji ya kwanza nilitaka nijue tu kwamba je, ni kweli unaishi na Mwantumu? Kwa sababu tayari nishathibitisha hilo. Kazi inayofuata niachie mimi.
Nini bwana wewe, hebu toka hapa.
Mimi natoka.
Mtu mwenyewe umezeeka hadi visigino vimepauka. Vipi bwana Ngunga, nadhani kazi inaendelea vizuri sasa, maana tangu uanze kufanya kazi sijasikia vurugu zozote zile wala sijapata malalamiko yoyote yale. Nadhani sasa gereza limepata jitu, pele limepata mkunaji. Vipi za kazi? Za kazi mie nachoka. Nauliza, hili gereza au kituo cha kulelea watu ambao hawana akili timamu?
Kwa nini unauliza hivyo bwana?
Nilitaka kujua tu, wewe nijibu. Hili ni gereza ama kituo cha kulelea watu ambao hawana akili timamu? Maana kule nimekutana na mapila mapila kupitiliza. Nimeambia tokeni nje mkafanyia adhabu. Yana naambia fungua geti nitoke, nawaambia mie ninachoka, fungueni mtoke. Wanasema wao walegea. Nikisema mie nalegea na wao wasema walegea. Sasa mie nachoka. Oho, Ngunga. Ngunga, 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 acha utogwa. Acha utogwa. Hapa upo kwenye gereza ambalo lina watu wa aina tofauti tofauti. Kuna watu ambao hawana akili timamu, makatili. Kwa hiyo jitahidi kukaza. Ulikuwa unawaambia watoke nje kwa sauti gani? Sauti yangu hii hii nilikuwa nawaambia, nyie mabwana mshantusi, basi tokeni nje mkafanye adhabu. Ha, hivi Ngunga, unafikiri kwa sauti hiyo ya ulegevu namna hiyo kuna mfungwa atakuelewa kweli hapa ndani? Mimi ni kushauri tu rafiki yangu, kama rafiki yangu na pia kama mkubwa wako wa kazi, kaza kaza mtoto wa kiume. Kwa sauti hiyo hakuna mfungwa yoyote ambaye atakuelewa. Watakuona ni togwa na wanakudharau. Samie, hii ndio sauti yangu ya mwisho. Nikijaribu kuongea sauti ya juu tayari nachoka, nalegea lege lege.
Hebu acha ujinga basi.
Asa niache ujinga gani? Hapa penyewe tayari nishachoka mie, njaa ishaanza kuniuma. Haujabakisha sambusa nitafune.
Hamna sambusa hapa.
Mie nataka sambusa. Ngunga, halo. Halo gani wewe? Aisee, hebu ondoka hapa, nenda kaendelee kufanya kazi.
Mkuu,
Karibu, ingia.
Mkuu, uliniambia nifuatilie kuhusu Shemtoi. Taarifa nilizozipata kutoka kwa Fuvu ni hizi. Kwanza, Shemtoi hajalala hapa gerezani.
Alafu pili, Shemtoi hadi sasa hivi hajulikani ni wapi alipo.